Kusanya wanawake wote wa wilaya ya Kinondoni kwa maana kata zote 20 ili tuweze kuadhimisha siku hii ya mwanamke kwa kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini hata pia na wababa, kwa sababu tumeona hali inazidi kuwa mbaya katika mitaa yetu. Tumekuwa tukisherehekea tu kwa kucheza miziki, lakini wako baadhi ya wanawake wenzetu kule chini hawaoni umuhimu au hawajui ni namna gani wanaweza kutoka kwa ajili ya kuisaidia jamii kuhusiana na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo leo tuliona ni fursa nzuri kukusanya wanawake wote wa wilaya ya Kinondoni tumeleta wakufunzi mbalimbali ikiwepo dawati, watu wa sheria, ili waweze kuielimisha jamii ni namna gani majukumu yetu kama kina mama, kwa sababu kina mama wengi tunajisahau. Tunakuwa bize, ndio ugumu wa maisha wakati mwingine unachangia haya matukio mengi yanayotokea majumbani, kwa sababu wanawake tunakuwa bize kupita kiasi, tunakosa wakati wa kutazama watoto wetu. Unakuta mtoto anafanywa ukatili shuleni au barabarani au kokote, lakini mama kwa kuwa uko bize, unaporudi nyumbani hupati muda wa kumkagua mtoto au kusema naye. Kwa hiyo mimi rai yangu, naomba wanawake wenzetu, watoto wetu kwa sasa wako kwenye hatari kubwa, tuwafanye wawe marafiki zetu, tuwe na muda wa kuzungumza nao ili wanapopata zile changamoto iwe rahisi wao kutujulisha sisi wazazi. Lakini pia tusichoke kuwakagua. Sisi bado tunakuwa ni wazazi, wao ni watoto. Walau hata kila wiki ujitahidi mzazi unapokuwa nyumbani, sema na mtoto kirafiki, muulize taratibu, atakwambia tu. Lakini tunakuwa wakali kiasi mtoto anapitia magumu, akirudi nyumbani anaogopa hata mzazi kukwambia. Hii naona pia imekuwa ni changamoto. Kwa hivyo leo tumetumia fursa hii pia tuelimishane, tunakumbushana, tunajua kila mzazi anajua jukumu lake. Lakini kimsingi sisi sasa kama wilaya ya Kinondoni tutakwenda katika kila kata. Ndio maana umeona tumeita wahusika wote wa kata zote ili tushuke sasa katika mitaa, tuweze kutoa elimu sasa nyumba kwa nyumba, mitaa kwa mitaa, tuweze kushika wanawake wenzetu, kwa sababu tunaona wamama wajasiriamali ambao wako kule katika mitaa wakati mwingine wanakosa fursa za kuja katika maeneo kama haya. Kwa hiyo kimsingi mkakati wetu ni kushuka katika mitaa kwenda kuzungumza sasa na wananchi ni namna gani tusaidiane. Jeshi la polisi linafanya kazi masaa 24, lakini watu wanaogopa ule uhuru wa kushirikisha polisi kwa kuona kwamba nitaonekanaje katika jamii. Kwa hiyo haya yote tumepanga tushuke sasa katika mitaa yetu yote 20 kwa ajili ya kwenda kutoa elimu ya kuona polisi pia ni rafiki, sio adui. Wale ni watu ambao wanatulinda usiku na mchana, lakini pia wanasaidia taifa zima.